Hamkumwamini, hamkumwamini. Kwenye kitabu cha Nehemia anasema ukawapa na chakula jangwani, ukawapa na maji ya kunywa kwa sababu ya kiu yao, ukawapa. Lakini pamoja na hayo yote hawakumwamini. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Akawapa vyote hivyo. Ni sawa naona mtoto wako una uwezo wa kumpa vitu vya thamani vikubwa, lakini bado hajakuamini. Ni mtoto wako hajakuamini. Unampa pipi mbili, unamwambia hiyo moja naomba nipe na mimi. Hakuamini kama unazo zingine, haamini. Kwa nini? Ni mtoto. Kwa hata wana wa Israeli walikuwa kama watoto. Mungu alifanya vitu vikubwa vya ajabu, lakini hawakumwamini. Bwana sifiwe. Anasema akafanya shingo zao kuwa ngumu, shingo zao zikawa ngumu, hawakumwamini Mungu. Bwana sifiwe. Kuna mahali Mungu amekutoa hata umefika leo, ni Mungu amefanya. Hujaweza kwa akili zako, ni Mungu amefanya uko hivi leo. Hakuna aliyepambana kwa nguvu zake, hakuna aliyeshindana kwa akili zake, hakuna aliyeshindana kwa uwezo wake, isipokuwa ni nguvu ya Mungu imekuleta hapo ulipo. Ni Mungu kakutoa kule mbali, kakuweka hivyo ulivyo, ni Mungu. Kazi iliyobaki kwako ni kumwamini, ni kumwamini tu. Ukimwamini anafanya zaidi ya hayo uliyoyaona, zaidi ya hapo ulipo Mungu anaweza kufanya. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Amekuonjesha kidogo tu, amekupa tuhela kidogo tu, hata hatutoshi. Ulitakiwa muamini kwenye hicho kichache alichokupa, alafu Mungu akupeleke kwenye vikubwa. Hapo padogo muamini Mungu, umwamini Mungu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Unalalamika, unaongea, unajinungunisha, maisha haya mpaka lini? Mbona wako ambao walikuwa na maisha mazuri hawapo? Mbona wamekufa? Kwani usimtukuze Mungu tu? Kwani usimwamini Mungu tu? Hakuna aliyezaliwa na vitu. Anaongea Ayubu, anasema na nilikuja bila kitu na nitaondoka bila kitu. Kumbe Mungu anadumu wa kuaminiwa, ni wa kuaminiwa tu, afanye asifanye, yeye anaaminiwa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kwa nini uvunjike moyo? Kwani ukate tamaa, useme ugonjwa huu fulani alikufa kwa ugonjwa huu na mwingine alikufa kwa ugonjwa huu? Hapana, magonjwa ni magonjwa tu, kila mtu ataondoka kwa staili yake. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kwanza hata ukifanya hesabu, asilimia kubwa wanaokufa sio wagonjwa. Wagonjwa hawafi, ila wale ambao sio wagonjwa ndio wanaoondoka. Usijivunie afya, mwamini Mungu. Mwamini Mungu, usijivunie afya. Kuna watu wanafia usingizini, ana kilo zake 80 haijapungua hata moja, anafia usingizini. Wewe unayeumwa hutakufa, haufi. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Amini Mungu tu anaweza. Wewe kazi yako ni kumwamini Mungu, wewe ni kuamini Kristo. Amini Mungu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Mungu peke yake atoshe kwenye maisha yako, akutosheleze, umwamini. Hata unapita kwenye hali ngumu, unakata tamaa mpaka unakosea, unamlaumu Mungu, maisha haya mpaka lini? Uchumi huu mpaka lini? Kumbuka hata walio na fedha hawana amani, hata wenye uchumi mzuri hawana amani, hawajawahi kuwa na furaha. Fedha zinawatesa, zinawasumbua. Wewe mwamini Mungu, mwamini tu Mungu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wanasema fedha ni jawabu la mambo yote. Sio yote, machache. Ila Mungu ni jawabu la mambo yote. Mungu akikaa kwako ni jawabu la mambo yote, kwa sababu akikaa ndani yako pesa utakuwa nazo, uzima utakuwa nao, afya utakuwa nayo, kwa sababu una Mungu ndani. Unaweza ukaona fedha huna afya, kila mwaka unaenda.
Ya kubadilisha damu. Fedha zinakutesa, halafu umepangiwa masharti kwa sababu ya fedha yako. Wanakuambia pamoja na fedha zako wanakupangia masharti, hakikisha kwa wiki angalau masaa 72 unatembea kwa mguu. Kwa nini fedha zinakunyanyasa? Maana umefumuka ni mwili, hata ninaenda usikojua kwa sababu ya fedha. Sasa wanakuwekea masharti ili uteseke, wanakuwekea masharti utembee kwa mguu ili upunguze mafuta mwilini. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Huna fedha, una fedha, rizika. Maadamu Mungu anaishi ndani, hivyo vyote ni vya kwako, vyote vitakufuata maadamu Mungu anaishi ndani ya moyo wako. Akikaa ndani, hiyo ni amani yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mabinti mpo? Mabinti mpo? He, mnatafuta wenye hela, wenye chenji, mnatafuta wenye hela. He, amani ya ndoa sio hela, sio fedha. Hizo fedha itakuwa ni fimbo ya kukuchapia, atakufanya wewe ni mkiwa, utateseka, utanyanyasika. Fedha sio amani ya ndoa. Fedha sio amani ya ndoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu walichagua akasema mimi nimpate mwenye hela, wameishia kujinyonga, wamepoteza uhai. Kwa nini? Kila anachopewa kina maneno juu yake. Kila unachopewa lazima kisindikizwe na maneno. Kula mbwa wewe, kwenu vilikuweko, utanyoka. Hata kama ulikuwa bonge, hey, utajikuta kila wiki unapunguza sketi, kila wiki unapunguza nguo. Kwa nini hukufuata amani ya Kristo ndani? Haikuamua ndani yako, fedha ziliamua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kanisa Tumaini, sisi tumwamini Mungu. Wewe kazi yako ni kumwamini tu. Mwamini kwa kila hatua, mwamini Mungu. Usitazame vingine, mwamini Mungu. Amini tu Mungu. Ukimwamini Mungu ni faraja yako, ni maisha yako. Wewe mwamini tu, mwamini Kristo. Kuna watu wana amani jamani, kuna watu wana furaha, wanaishi vizuri, hata hawana fedha, lakini wana maisha mazuri. Kwa nini? Pale Mungu ameweka, wamemwamini, wamemwamini Kristo. Furaha haiko kwenye wingi wa vitu, neno limekataa. Amani ya mtu haipatikani kwenye utajiri, kwenye wingi wa mali, hapana. Lakini Kristo akiaminiwa kwenye moyo wako, akiaminiwa, ukimwamini kwenye moyo wako, una amani ya kudumu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndio maana wakati mwingine tuliookoka tunatembea kama hazitutoshi kwenye ufahamu. Unashangaa mfukoni huna chochote, huna hela, lakini ukitembea barabarani unaimba wimbo, natembea nuruni mwake Bwana Yesu, natembea nuruni mwake. Kwa nini? Iko nuru ndani, iko nuru inakuonyesha unakoelekea, inakupa matumaini, inakupa faraja. Bwana sifiwe. Pate Yesu Kristo awe amani ya ndoa yako, awe amani kwenye uchumi wako, awe amani kwenye maisha yako yote. Umpate Kristo akae ndani, umwamini asilimia zote. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mwamini Mungu, mwaminini Mungu. Bwana sifiwe. Tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili. Tusome mstari mmoja tu wa 20. Bwana sifiwe. Hapa Yehoshafati anaongea na wana wa Israeli. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda wote Nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwaminini Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kumbe mtu ili afanikiwe ni katika kumwamini Mungu. Ili mtu awe na nguvu ni katika kumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu ukaondoa mashaka, ukaondoa hofu, anasema ndivyo utakavyothibitika, ndivyo utakavyokuwa na furaha kwa sababu ya kumwamini Mungu, ndivyo utakavyokuwa na nguvu kwa sababu ya kumwamini Mungu, ndivyo ambavyo atakutenga na uharibifu kwa sababu ya kumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utakuwa imara, utakuwa na nguvu, hutaogopa chochote. Bwana asifiwe.